Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tanzania imethibitisha kupokea shehena ya dawa ya mitishamba kutoka Madagascar inayodaiwa kutibu korona. Ofisi ya msemaji wa serikali imethibitisha hilo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Tanzania leo imepokea msaada wa dawa zinazofubaza virusi vya korona kutoka serikali ya Madagascar, iliandikwa kwenye Twitter. Dawa hizo zimewasili Tanzania wakati ambapo nchini Madagascar kwenyewe idadi ya wagonjwa wa korona inaripotiwa kuongezeka licha ya kuwa na dawa hiyo ya mitishamba. Kufikia sasa taifa hilo lina jumla ya watu 195 walioambukizwa korona licha ya kutangaza kuwa na dawa ya mitishamba hiyo yenye uwezo wa kutibu ugonjwa huo. Mnamo Mei 3, Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alisema kuwa atatuma ndege Madagascar kwenda kufuata dawa hiyo ya mitishamba. Wakati huo, Rais Magufuli alisema kuwa amewasiliana na Madagascar baada ya kupokea barua rasmi kutoka nchi hiyo iliyoeleza kuwa wamegundua dawa ya corona. Shirika la Afya Duniani limesema ni muhimu dawa zinazosemekana kuwa na uwezo wa kutibu kufanyiwa majaribio kwanza na kuonya kuwa huenda watu wakaona wamepata tiba na kujihisi kuwa salama, ikawa watakuwa na imani na dawa ambazo hazijafanyiwa majaribio. Waziri wa Afya nchini Tanzania Ummy Mwalimu amewataka raia wa nchi hiyo kuondoa hofu baada ya serikali kukaa kimya kwa muda wa wiki moja na siku kadhaa bila kutoa takwimu za mwenendo wa maambukizi ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu COVID-19. Akizungumza na waandishi wa habari mapema leo katika uzinduzi wa kituo cha huduma cha simu ambacho kazi yake itakuwa ni kutoa elimu sahihi kwa jamii kuhusu masuala mbalimbali ya afya ikiwemo magonjwa mlipuko, Waziri Ummy amesema ukimya huo umetokana na maboresho yanayoendelea katika maabara ya taifa. Kumekuwa na taarifa kuhusu utoaji wa taarifa za mwenendo wa COVID-19 nchini. Niseme tu ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, kwa kipindi cha takriban siku 7 au wiki moja hivi hatukuweza kutoa taarifa kuhusu mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19 kutokana na kuwa sasa hivi tunafanya zoezi la maboresho ya kudumu ya maabara ya taifa ya afya jamii. Kama mnavyofahamu, kuna kazi ya kiufundi zinaendelea, kwa hivyo ni watoe hofu kwamba ndani ya siku chache za kazi itakuwa imekamilika, na hivyo tutaendelea kutoa taarifa kwa umma mara kwa mara, amesikika Waziri Ummy akisema. Wakati huo huo, waziri huyo amewataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari ambazo zimetolewa na wataalamu wa afya na kusema COVID-19 bado ipo na itaendelea kuwapo kwa miezi kadhaa ijayo. Mara ya mwisho kwa Tanzania bara kutoa takwimu za maambukizi ilikuwa ni wiki iliyopita ambapo kulikuwa na jumla ya watu 480 waliokuwa na COVID-19. Hata hivyo, idadi hiyo imeongezeka baada ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar jana kutoa takwimu mpya zinazoonyesha kuongezeka kwa maambukizi visiwani Unguja na Pemba. Itakumbukwa kwamba mwishoni mwa juma lililopita akimwapisha waziri mpya wa katiba na sheria, Rais Magufuli alionyesha kutilia shaka majibu ya vipimo yanayotokana na vipimo kwenye maabara ya taifa, hasa baada ya kusema kuwa wamepeleka sampuli za matunda na wanyama na majibu kuonyesha kuwa yana COVID-19. Mbali na kusimamishwa kazi kwa aliyekuwa mkurugenzi wa maabara hiyo ili kupisha uchunguzi, maboresho yanaendelea katika maabara hiyo inaonyesha ni miongoni mwa hatua zinazochukuliwa kukabiliana na tatizo hilo. Tujikumbushe hotuba ya Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli alivyosema atatuma dawa za COVID-19 nchini Madagascar.
Ninawasiliana Madagascar na wameshaandika barua, wanasema kuna dawa zimepatikana kule. Tutatuma ndege kule na dawa zile zitaletwa pia ili Watanzania nao waweze kufaidika nayo. Kwa hiyo sisi serikali tuko tunafanya kazi usiku na mchana. Wengine wanasema niko Chato. Kwani waliambiwa Chato huku sitakiwi kuwepo huku, huku si ndiko nitazikwa. Nikienda Moshi kesho napo watasema niko Moshi, nimekimbia wapi? Makao makuu yako Dodoma.
Lakini hizi ni siasa za kutumia kila kitu, ni siasa. Hapa ndipo wakati watu tunatakiwa kusimama pamoja katika kupambana hili. Na mimi nampongeza sana Mheshimiwa Mbatia, namtaja openly. Ni mwanasiasa mzuri. Wakati wa vita ni wakati wa vita. Wote tushikamane kwenda mbele. Na mpaka ananiandikiaga na message, uwe na moyo mkuu, tuendelee kuchapa kazi. Ni mwanasiasa wa opposition, lakini angalau ni muelewa. Unajua kabisa kwamba huyu anaangalia masilahi ya Tanzania. Mwingine unamkuta anazungumzia Dar es Salaam wala hayuko bungeni. Leo tumeahirisha kwenda bungeni. Acha, na nimeshatoa instruction hakuna kuwalipa posho. Utalipwaje posho wakati huifanzi? Usipoenda watakulipa hao mabeberu wanaokutumia kuzungumza hayo unayotaka kuzungumza. Lakini Watanzania tusikubali kutumika. Corona haiko Tanzania tu, iko kila mahali, iko Marekani, iko Uingereza, iko Uholanzi, iko Sweden, iko everywhere, iko Japani, iko China, iko kila mahali. Sasa wasitumie hii kama base. Kwanza huu ugonjwa wala haukuanzia hapa. Watanzania tusimame imara, tushikamane, tumtangulize Mungu wetu, tuchape kazi, tusiogopane, tusaidiane ili tatizo hili tuondoke. Na wale wanaoendelea kufanya mbinu za kijingajinga kama hizi ambazo nimezisema kwamba papai nalo lina corona, kware ana corona, mbuzi ana corona, ni lazima katika scientific approaches watu lazima wafanye kazi. Ni waombe wataalamu wetu vyuo vikuu, Sokoine, University of Dar es Salaam, vyuo vyote, NEMRI na kadhalika. Huu ndio wakati wa kufanya kazi na kuonyesha integrity zenu za kufanya research kwa sasa. Sina uhakika sana na mkuu wa maabara hii kama anafahamu, kwa sababu hata tulipokuwa tunapeleka zile sample hatukumjulisha. Yeye amepima akijua ni sample za binadamu. Lakini kwa nini na yeye hakufanya trial kwenye siku za nyuma ili kujustify kile kifaa anachokitumia? Kwa hiyo kuna mambo mengi ya ovyo ovyo humu ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nimekupongeza tena kukuapisha kwa mara ya pili. Kafanye kazi. Fanye kazi, kamtangulize Mungu. Watakusema wewe nyamaza, chapa kazi. Wewe jua jukumu lako ni kuhakikisha Wizara ya Sheria na Katiba kama ilivyoongozwa vizuri na Mheshimiwa marehemu Mahiga, ukayasimamie yale yote aliyoyafanya. Kayasimamie na kayatekeleze. Mzee Mahiga alifanya kazi yake vizuri sana. Alifanya Wizara ya Mambo ya Nje na bado akafanya Wizara ya Katiba na Sheria. Alikuwa na unyenyekevu wa pekee. Mbali ya umri wake alikuwa mnyenyekevu. Aliipenda kazi yake. Mzee Mahiga hata kama ingekuwa ni usiku saa 8 unamtuma unatakiwa uende mahali fulani, anaenda airport na kuondoka. Mungu akaipumzishe roho yake salama. Ni pigo kubwa, lakini nenda kaisimamie hiyo replacement. Nimeona wewe utakwenda angalau ukafanye hiyo kazi ambayo iliachwa na Mheshimiwa Mahiga. Na Mungu akakusimamie. Na mara nyingi vijana wengi hawajaniangusha. Sasa kasimamie hilo kwa ajili ya maslahi ya nchi hii. Baada ya kusema haya, naona sina kitu kingine cha kuadi, lakini niwaombe Watanzania ndugu zangu, hofu ni kitu kibaya sana. Msikubali kuwekwa hofu. Inawezekana katika utaratibu huu wapo watu wamekufa kwa sababu ya hofu. Hofu tuimalize. Hofu tukaishinde. Niwaombe viongozi wa dini, huu ndio wakati mzuri Wa kutangaza yale yaliyo tuliyoaminia kuyahubiri. Huu ndio wakati wenyewe. Wako mashahidi wengi tu waliosimama imara, mashahidi wa Uganda hapa. Mitume wengi tu walisimama imara katika kipindi kigumu. Viongozi wetu wa dini msitupotoshe. Ingawaje ninafahamu hata shetani anatumiaga viongozi wa dini katika kipindi kigumu. Viongozi wa dini mkasacrifice ahadi zenu mlizozitoa kwa ajili ya kuwapa imara na kuwaimarisha Watanzania katika tatizo hili la ugonjwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.